Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Pagali kilichopo Bambe wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja wamewaomba viongozi wa jimbo la Uzini kuwasaidia kuwatatulia changamoto zinazowakabili wananchi hao hasa ubovu wa barabara. Wakizungumza na Zenj TV Online, wanakijiji hao wamesema ubovu wa njia hiyo imekuwa ni chanzo cha kuwasababishia madhara ikiwemo wamama wajawazito kujifungulia njiani na kuwakwamisha shughuli zao za kiuchumi.
Riziki Ramadhani Hamisi, mratibu wanawake na watoto shehia Pagali na pia CHV kwenye shehia hii. Changamoto ya njia kwa kweli inatuathiri vikubwa sisi wakina mama. Kwanza katika mambo ya mazao, gari kwetu hakuna kwa ubovu wa njia. Maana hii njia kila usiku kacha ndio hivyo inachimbika mashimo. Kwa hiyo mtu hata akataka kutia ruti ya gari ya Pagali, anatoa gari yake. Maana huko nyuma kulikuwa na ruti gari, ilikuweko basi, ilikuweko haisi zilikuwa zinakuja. Lakini kutokana na hali ya ubovu wa njia, usiku ukacha gari zao watu wanatoa, maana kila siku mtu yuko gereji. Kwa hiyo kila siku ile kipato anachokipata ina maana kukipeleka gereji, ina maana anaona hakuna manufaa. Kwa hiyo anaona gari yake bora aondoshe. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunapata shida sana kina mama, hasa wakati wa kujifungua. Kwenda kliniki watu wanakuwa wazito, maana anakuambia mtu hospitali kituo kiko Umbuji au afate Bambi au Uzini. Kwa hiyo inakuwa usumbufu. Na pia kutokana na hali ya sasa hivi kila mjamzito anaambiwa ajifungulie kwenye hospitali, sio ajifungulie nyumbani. Kutokana na elimu ilivyokuwa, vijana wamejitokeza kuhamasisha kwa wingi. Lakini sasa usumbufu huo gari, mtu hata utamwita mtu atoke kwa Kibawa aifate gari huku, tayari mtu keshajifungua atakwambia bora mumsogeze, mimi kutokana na hali ya gari yangu sifikishi huku. Kwa hiyo inabidi utafute gari la ng'ombe, ndio gari zetu tulikuwa nazo huku. Chukue gari la ng'ombe, mjamzito kila mmoja na uchungu wake. Time nyingine watu wanazaa kwenye magari ya ng'ombe. Na hiyo ukweli hasa watu washazaliwa watoto si watatu wala si wanne. Washazaliwa kwenye magari ya ng'ombe kwa kukimbilia kituo cha afya, matokeo yake akishazaliwa ndo mzazi anapelekwa kituoni. Lakini Mungu anatujalia ndo vile hatujapata ile kifo cha uzazi, tuko kwenye gari ya ng'ombe. Lakini wanakwenda wanapimwa wako vizuri, lakini hii ni shida kubwa sana inotupasa kuhusu njia. Na maendeleo yoyote hayaji isipokuwa pahala pawe na njia. Maana huku wakulima, sisi wakulima mboga mboga, tunalima mboga mboga, wakati wa kuvuna gari namba na shida, uanze kusafirisha shambani, uilete mpaka panapongojwa gari, gharama inakuwa mara mbili zaidi. Na saa nyingine gari hata ukifikisha Mpapa ushakimbiwa, kwa hiyo ushachelewa, soko unalikuta tayari watu washauza kwa bei, wewe na maana mazao yako yanaanguka bei.
Changamoto za njia yetu hii, njia tumeidai zamani sana, inafika huu mwaka wa 8, na iliwahi kutoa kifusi mpaka hapa Mchenza Kangaja, pamoja serikali pamoja na wakati huo Mheshimiwa Raza ikatengenezwa, lakini ikafikilia hapa, kufikilia hapa tena ndio imefika hapa hapa, haikuendelea tena mpaka hivi leo. Na huko nyuma huko unakotokezea huko kutoka Mpapa, kutoka kwa Kibawa mpaka hapa, iling'olewa miti mingi sana, minazi, michungwa, mishokishoki, miembe, na watu hakutaka chochote fidia kwa sababu hili jambo la kheri. Watu walisema wametoa sadaka tiljaria. Lakini matokezeo yake toka siku hilo zama meli ile akaja Mheshimiwa Sheni kuja kufungua skuli hapo Pagali mlipopita hapo, mpaka leo ikasita ndio ifikia mpaka hapa, mpaka hivi leo haijafika. Na tunapata shida kubwa sana kwa sababu Pagali kunatoka mazao kila aina, na hasa msimu wa viazi. Tulikuwa na ruti ya gari hiko inakuja 213, lakini sasa hivi haipiti gari, haiji. Kwa vile hapa tukitaka gari twende Mpapa au twende Umbuji. Kwa hivyo changamoto kubwa imetuathiri kwamba hatupati manufaa yoyote kutokana na njia.
Kwa kweli barabara, sisi kama ni vijana tuna shida sana ya barabara. Maana unakwenda hospitali unaulizwa unatokezea shehe ya Pagali, Pagali ndo wapi? Au Pangani? Kwa kweli hii Pagali haijulikaniwi hasa huko juu. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa juu watutengenezee barabara angalau zije gari ijulikaniwe hii Pagali iko wilaya ya Kati. Yako vizuri, lakini wanataka na serikali kuu huko wawe pamoja, ili kwa sababu wao Hawawezi kuitengeneza hii barabara. Lakini nini huko Wizara ya Ardhi wakishirikiana wataweza kuitatua barabara yetu. Majibu serikali kwa nilivyosikia kwenye walivyojibu, wakasema kwamba barabara ya Pagali itakuja kutengenezwa miaka mingineo. Kwa awamu hii haimo katika bajeti. Imo bajeti Kiboje, Kwambani sijui wapi huko, lakini hii Pagali haimo. Lakini wasema na wao wataomba viongozi wao ili watutengenezee barabara yetu.
Uchungu wa kwamba tumeanza zamani kuichangia hii njia kwamba tupate huu usafiri wa unafuu, tupate unafuu wa usafiri, kwa sababu tumeanza tangu mwaka 80. Tumechangia wenyewe wananchi kwa sheha wa mwanzo ambaye sasa hivi alistaafu na akafariki, lakini pia hatua hizo zilikwenda mpaka kwa mkuu wa wilaya wakati alikuwepo Abubakari Haji Bobea. Kwa hivyo mchango wetu tulipeleka pale kama tuliahidiwa, lakini pia tulipokwenda kudai kwamba hazikutumika vile ambavyo inafaa, kwa hivyo tuliambiwa kwamba zile pesa zimetumika katika afisi ya wilaya. Kwa hivyo tumeendelea kudai kwamba tusaidiwe tupate usafiri ili na sisi tujisikie kwamba tunao usafiri katika eneo letu, kijiji chetu, ili tuondoke na adha hii. Kwa hivyo limeendelea mpaka kwa bahati amejitokeza mwakilishi kuja kusaidia hapa, na alishirikiana na serikali kwa kiwango ambacho alihitajiwa yeye alichangia, lakini kiwango alichochangia ni kile ambacho alitakiwa, lakini matokeo yake kwamba ilifanywa hii kazi na imefikia hapa, lakini ilipotakiwa kuendelea, kwa bahati gari liliharibika, na lilipokuja kutengenezwa lile gari, kwa hivyo limetengenea gari, njia haikuendelea. Na kuwa haikuendelea kwamba tuliambiwa kwamba zile pesa zetu zilizochangiwa na mwakilishi na serikali zimemalizika, kwa hivyo tuchangie pesa nyingine. Kwa hivyo kuchangia pesa nyingine, uwezo wetu bado ungali mdogo, na wawakilishi na wabunge wakati tunazungumza nao waliokuwepo sasa hivi wamepanga hisabu kwa kuipima hii njia na wakasema ni gharama zake zimekuwa nje ya uwezo wao. Kwa hivyo serikali ndiyo ishirikiane nao kuchangia kuweza kutusaidia. Hivyo ndo tulivyofikia. Kwa hivyo serikali kwa hivi karibu rais imetangaza kwamba kuna karibu kilomita 250. Tulitarajia na sisi labda tutakuwemo katika mchango huo wa kilomita 250 ili na sisi tugaiwe hata hizi kilomita 3. Kwa hivyo na sisi tujisikie, lakini hata hii hatua iliyofikia ni hatua ya fusi. Kwa hivyo rais alisema kwamba kuna hatua hii ya daraja 3 ambazo zinatiwa lami kwa kiwango tofauti. Kwa hiyo na si hasa hasa tungepata hata hichi kiwango cha 3 tukatiliwa lami tukatengenezewa. Kwa hiyo hili lingekuwa lishamalizika, tungetizama hizi changamoto nyingine ambazo tayari kwamba zinatukabili. Tuna masuala ya kilimo, tatizo la kilimo. Kilimo kwa kweli ndiyo ajira yetu katika eneo hili. Ajira yetu ni kilimo, na tayari kwamba hili eneo ambalo tunalitegemea hivi sasa hivi tayari lina mkataba na shirika la watu wa nje kupandwa miwa, na tayari kwamba linaanza kupungua. Linaanza kupungua kutokana na kwamba limetiwa mkataba na serikali kulimwa miwa. Kwa hivyo sisi ajira yetu tayari imeondoka na hatujapata eneo jingine la kuendelea kujiajiri katika eneo hili.
Akithibitisha kuwepo kwa changamoto hiyo, Sheha Shehia ya kijiji cha Pagali Hamisi ya Gunga Shabani amesema tayari swala hilo keshalifikisha sehemu husika na kuwataka wananchi wa kijiji hicho kuwa wastahamilivu wakati kero hiyo inatatuliwa. Aidha, amewaomba viongozi wa jimbo hilo, mwakilishi na mbunge kumpa mashirikiano ili kuhakikisha wananchi wa eneo hilo wanatatuliwa changamoto zinazowakabili.
Ni kweli wananchi wanalalamika kwamba njia haijatengenezwa. Yaani tuna changamoto kubwa ya njia hii kipindi kirefu sana. Lakini sheha, mimi pamoja na uongozi wote wa serikali ya wilaya Tumechukua jitihada kubwa kutafuta wawekezaji. Hivi sasa hivi kuna eneo fulani huko tumeshachimba kifusi. Nafikiri baada ya muda mchache kama wiki moja, mkija hapa mtakuta tayari pana maandalizi ambayo tayari tunaweka kifusi kwa ajili ya kuondosha hii changamoto ya kwanza. Lakini kama hilo halitoshi, serikali kuu imepanga kwenye nafikiri kilomita 220 hivyo za njia za ndani, Mheshimiwa Rais ametangaza, na hii pia hii imeshapimwa. Kwa hivyo maoni yangu mimi kwa wananchi watulie, changamoto hii inawezekana ikafikia mwisho baada ya muda kidogo. Maoni yangu kwa mbunge na mwakilishi kwamba walipogombea nafasi hizi walikuwa wanajua kwamba wamechukua jimbo kubwa, kwa hiyo wajaribu kutenga muda hata muda mchache kuja kuonana na wananchi wao wa Pagali ili wawape changamoto, kwa sababu unapoisikia changamoto ndipo utakapopata hamu ya kusema je, nifanye nini niweze kutatua. Sio atatue zote kwa pamoja, japo kwa kidogo kidogo. Hiyo ndo maana yangu mimi kwa hao wabunge waweze kupita kuwapitia wananchi wa Pagali.
Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.